Sasa nikwambie nini mimi? Ningekuwa ninacho cha kukwambia mimi ningekwambia. Sikumbuki chochote. Na hata hiyo siku uliosema hiyo nimekwambia, ulikuwa unahisi kabisa mimi nilikuwa na akili timamu. Labda sijalewa hivi. Sijavuta hata bange. Mama, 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 ya, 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 ya. Acha. Ah. Oh. Mimi sijui chochote, sikumbuki chochote.
Sengo, naomba uniambie kabla sijafanya kile ambacho nachotaka kukifanya. Takuwa kifo kibaya sana hapa.
Mkuu, makengele hayo mkuu, kiwanda cha watoto mkuu, sina mtoto hata mmoja mimi. Mimi sikumbuki chochote kiongozi. Hata hiyo siku mimi nahisi sikuwa na akili timamu, sikuwa na akili timamu. Nilikuwa na akili timamu, nakwambia. Nakwambia kila kitu. Nakwambia ukweli.
Watu kama hawa wadogo wadogo hawa wakifanya vitu vya kipuza, unatuachia sisi mkuu, eh? Wewe unatakiwa udili na wakubwa wenzio, udili na mabepari. Vinyang'anyira hivi hivi. Hivi. Kama huyu unatuachia sisi bwana. Eh? We dili na ile mibapari yako mikubwa, mijitu mikubwa, viongozi huko. Vita ndogo ndogo unaniachia kama mimi namalizana nazo. Pumbavu. We simama, simama. Mkuu, kafanya nini huyu?
Sengo anaonekana kuna kitu ananizunguka.
Huyu eh?
Na kwa hali halisi jinsi ilivyo, inawezekana ndio kizuizi kikubwa sana kuweza kukamilisha ndoa yangu mimi na Mwasi. Huyu anahusika.
Wewe unaleta kipingamizi wewe. Wewe nishakwambia utulie wewe. Wewe kelele ndio kinakuponza wewe. Unamuuzi mkuu wewe. Iya, kichwa mimi. Piga kichwa mimi mkuu kabisa. Eh.
Inaonekana kuna jambo kubwa sana nalijua kuhusu mimi, ila hataki kusema.
Wewe unajua nini? Unajua nini? Sema. Wewe nilikwambiaga utulie wewe. Mkuu huyu niachie mimi na mbana huyu anasema huyu. Wewe nisikilize wewe. Wewe uwe makini wewe. Ungetaka kusema hapa mbwa wewe. Kuwa makini utaotesha kibamia kwenye bustani ya Edeni. Kikichipua iko ndugu yangu kinakugani.
Vipi shoga yangu? Mbona uko hivyo? Unajua sijakuzoea hivyo. Eh? Sasa sikiza nikwambie shoga yangu. Kuota ndoto ni kitu cha kawaida sana. Ila kuishi kwenye ndoto ni kitu kigumu sana. Niambie una shida gani?
Ndugu yangu, mambo ni mengi sana. Yaani mtoto wangu niliyemweka tumboni miezi 9 leo ananitukana mimi, ananizalilisha mtaani. Inaniuma. Inaniuma sana rafiki yangu, naumia.
Mtoto? Ina maana una mtoto?
Ngoja nikwambie rafiki yangu, sio kila kitu cha kuongea. Kuna vitu vingine vinakuwa ni vya binafsi. Wewe acha ndugu yangu, ni kweli nina mtoto.
Haya sawa. Hebu niambie kuna tatizo gani? Naweza kukusaidia. Ila shoga yangu una siri sana. Ina maana una mtoto? Mimi nilijua umewatafuna wote.
Ndugu yangu, kwanza hapa Kakoso ananichanganya. Yule mjukuu naye pia ananichanganya. Yaani nashindwa hata kufanya mambo yangu. Hata nikitaka kutoka nashindwa. Najiuliza yule mtoto nitamdhibiti vipi mimi?
Sikiza nikwambie ndugu yangu. Kumdhibiti yule mtoto kunahitaji akili ya ziada. Mimi nahisi yule mtoto kuna kitu kinachomuongezea nguvu. Ama inawezekana mizimu ya kwao imemchagua yeye, ama mikoba ndio imemkubali yeye.
Ndugu yangu, inawezekanaje?
Ndio hivyo rafiki yangu, ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. We angalia tu, mimi ninavyohisi Kakoso anang'ang'ania tu kuchagua hiki kiti, lakini mimi ninavyohisi huyu mtoto ndo amechaguliwa yeye, na kwa nini tusimkubali kwenye uongozi wetu eh? Huenda akawa mkuu wetu. Wewe unasemaje? Hivi hauoni mtu jinsi anavyojiamini?
Ndugu yangu, ni kweli sasa ndo ananifungua masikio. Inaweza kawa kweli huyu mtoto amechaguliwa na mizimu, lakini itakuwaje mtu mdogo kama huyu akawe ndo mkuu wetu?
Shoga yangu, mimi ninavyoona tumchague tule mtoto, maana kama tutampinga lazima tutapata matatizo. Nikwambie kitu sasa, akisema pigeni magoti tunapiga, atakachokisema lazima tumsikilize. Shoga yangu.
Ni kweli, ni kweli ndugu yangu.
Ah! Sema unajua wewe njenje miayusho kinoma yani. Yaani unanikuta mimi sehemu ya tatizo bado uchukue, baada uangalie namna gani ya kunitetea, unakuja unanitwanga tena mabao, makofi juu.
Sasa mimi pale kosa langu nini ndugu yangu? Wakati mimi na wewe tumekubaliana mbele za watu tukikutana tunaanzishiana mikofi mikofi, mitama mitama. Pale mimi nimefanya uokoaji. Eh? Pale nimekuwa kama msalaba mwekundu ndugu yangu. Ulikuwa unakwisha ujue pale.
Unaniumiza sana. Mimi kiukweli hili jambo lishaanza kunichosha. Nimeshaanza kushindwa. Hivi unajua mimi yule jamaa angeendelea kunikamata tena vizuri zaidi, yani angenikamata vizuri kabisa barabara. Ah, mimi nilikuwa namwaga siri ndugu yangu. Nilikuwa nayamwaga yote pwa.
Unasemaje wewe? Unasema ili uwe kibamia? Wewe kuwa makini. Ukisema kidude kinakuhusu. Oho.
Hem, tuangalie namna hata kuitoa hili jambo, si tulifanyaje.
Hiyo haiwezekani wewe. Naona wewe ningekupa wewe hapo kidogo kidogo wewe saizi ushanitia jakala moyo. Ushanichoma saizi. Yaani saizi wewe ushanichoma, saizi mimi nahangaika na dunia peke yangu. Nimekukomesha kweli wewe. Ndio ukome. Wewe vumilia, kufa ufi ila cha moto lazima tu ukione.
Hivi unajua jamaa zikamata hivi yani bado kidogo zipasuke, mayai yote yamwagike pwa chini.
Wewe unaumiaje bwana? Hapo sasa hivi mimi nikwambie kitu. Sawa? Hapo hasira zako sasa hivi zihamishie sasa kwake. Leo usiku nenda kakate likucha usiku wa leo. Ndo hasira zako. Yaani wewe unakaa tu kizembe.
Kiukweli angeamaliza. Sasa hapo wewe umesema kitu cha maana sana, tena kitu cha msingi kinoma. Kwa hasira nilizokuwa nazo leo tukienda, yani hapo mimi sio kucha tu. Nikitoa kucha natoa na kidole chake gumba.
Na kukubali.
Kamanda.
Wewe ni hatari, wewe ni noma. Usikae kizembe kizembe Sengo. Utaondoka.
Basi sawa ndugu yangu.
Wewe alivyokubinya zile, alivyozibinya zile alikuwa anazibwa jua zile.
Leo atanijua mimi nani. Basi sawa.
Aya. Pole.
Ah.
Tembea taratibu. Hapo sasa, hapo ungekuwa na mke ndugu yangu hapo.
Eh.
Acha kubandikia maji ya moto.
Aya. Hizo hapo hizo. Wananiita nyetole ni masopu.
We binti, salamu kabla kalamu. Kwanza hujambo?
Eti salamu bila kalamu. Wewe si jambo yangu mimi nakuhusu nini?
We binti, leo nimekutana na shoga yangu, mtoto mdogo ambao umekosa haya, unamtukana shoga yangu vile eh? Mtoto mdogo hata ubobo wa shingo bado haujakutoka. Hivi kwa nini unakuwa hivyo mtoto wewe? Unajiamini kitu gani? Kwanza sisi ndio tumekuingiza wenyewe kwenye hiki chama, lakini sasa unajifanya kama umeota mapembe wewe.
Binti, jirekebishe kwa tabia yako, jirekebishe wewe.
Eti nimekosa haya. Wewe ndio ulokosa haya, mtu mzima umenisimamisha hapa. Haya, kilichokufanya unisimamishe hapa ni kitu gani? Kama sio kukosa haya huko. Mmeshapangana na wewe kigagula mwenzio mje mnifuate kivingine eh? Sasa basi nawaambia mimi ni mtoto wa Kingoni, mtoto wa Songea. Hapa kwangu mmedunda.
Sikiliza binti, tena unisikilize kwa makini sana. Wewe ni mtoto mdogo sana, alafu unacheza si watu wazima. Kwa taarifa yako, kwenye hiki chama hauwezi kutoka kirahisi kama unavyofikiria. Sisi hapa tumetoa vitu vingi sana. Tumetoa watoto wenzetu, tumetoa vitu tunavyovipenda. Wewe umetoa sadaka gani mpaka sasa hivi? Umetoa sadaka gani? Sikiliza nikwambie, jirekebishe na urudi kwenye mstari. Hauwezi kutoka kizembe. Uliingia mwenyewe na lazima utaendelea kukaa kwenye hiki chama. Upo?
Mimi nishasema sitaki mnifuatilie. Niacheni na maisha yangu. Kwanza hizi na maisha yangu ya raha ya amani, sitaki kuanga. Ya sasa endeleeni kunifuatilia na wewe kigagula mwenzako.
Hivi vitu vya siku hizi hivi vinataka kucheza na akili zetu. Sasa nitamwambia shoga yangu tunajipanga upya. Hiki kitoto lazima tukitoe, maana yake tunaona kama hakielekei, lakini kwenye mstari. Sasa subiri, ndio atakapojua sisi hapa ni watu wazima ambao hii kazi tumeanza tokea ujanani mpaka sasa hivi. Hawezi kutusumbua mtoto mdogo kama huyu.
Hivyo mwanamke mchawi, umefuata nini hapa nyumbani kwangu? Inaonyesha hata kile kipindi ninakuoa wewe sikukuoa kwa akili zangu. Uliniroga wewe, sio bure.
Baba Rozi, swala la kuoana hapa linatokea wapi? Mimi hapa sijakufuata wewe, wala sijafuata mapenzi yako. Hapa nimemfuata binti yangu. Nataka anifahamu kwamba mimi ndio mama yake. Na hasa ndicho kinileta hapa.
Unasemaje wewe? Unataka Rozi akufahamu kwamba wewe leo ni mama yake, si ndio? Mwanamke balazuli mkubwa mjalana, usiyojua uchungu wa mtoto ni nini. Ulimzaa mtoto mwenyewe, ukamkimbia akiwa na umri mdogo tu, ukamtelekeza. Nimemlea mimi leo hii mpaka amekuwa binti mkubwa. Eti ndio unakuja hapa leo atambua kwamba wewe ndio mama yake? Subutu kumwambia kitu kama hicho.
Baba Rozi, hakuna jambo ambalo haliongeleki. Na wala hakuna makosa yasiyosameheka. Imefika wakati nataka binti yangu anitambue kwamba mimi ni mama yake. Tukikutana huko mitaani ananiongelea maneno ya ovyo sana. Ni kwa vile hafahamu anaongea na nani. Nataka binti yangu anijue kwamba mimi mama yake, Baba Rozi. Haijalishi mambo yote yaliyopita, yamepita. Wakati umefika mwanangu, nataka nitambue.
Thubutu yako. Umwambie kwamba wewe ni mama yake ili kiwe nini? Unataka kumla nyama? Ulowala nyama hawatoshi. Yaani kiasi kwamba leo unataka binti yako akutambue kwamba wewe ni mama yake ili umle nyama. Sasa thubutu yako uje umwambie, hapa kwangu sikutaki na naomba uondoke. Sawa?
Wewe shetani wa kike. Haya, umefuata nini nyumbani kwetu? Kwa hiyo umenikosa mtaani huko kote, umeamua uje hadi nyumbani kwetu, si ndio? Na nilikwambiaje, ukirudia tena kufuatilia maisha yangu, kitu nitakachokufanya wewe mama, kitu nitakachokufanya wewe mama, utajuta katika maisha yako. Naomba uondoke nyumbani kwetu.
Binti yangu, inatosha. Mimi nimeshampa makavu yake hapa. Na ndio nilikuwa namwambia aondoke, na wewe ghafla unafika. Bigegedu, umemsikia binti? Hakutaki, ondoka.
Ondoka shetani wa kike wewe.
Bigegedu, ondoka, utakiwi hapa. Wewe utakiwi hela, utakiwi duniani. Uondoke hapa.
Baba, angalia sija akakula nyama huyu, maana naona kabisa ameshaanza kuota mbao mpaka anakuja nyumbani.
Unachokiongea binti yangu ni sawa. Ila mimi nilichokuwa nahitaji ni ujasiri wako. Huo ndio ujasiri ambao mimi nautaka. Ila huyo mwanamke ni mikosi, ni nuksi, ni balaa. Hatakiwi duniani, hatakiwi mbinguni wala ahera. Kwa basi tuendelee kumkataa kama ulivyomkataa. Hatakiwi kabisa huyo mwanamke. Sawa binti yangu?
Hili nyoyo tu. Ukiendelea kufuata mambo yangu nitakuaibisha. Watu wote wajue kama wewe ni mchawi.
Mkuu, nimeitikia wito wako.
Chenje, Sengo ameongea nini?
Sengo alichosema ni kwamba Jagwa ndio anaweka fitina ili wewe uchelewe kumuoa Mwasi, ili yeye azidi kuendelea kukalia kiti.
Hii inawezekana vipi Jagwa kutaka kuwa kiongozi ikiwa taratibu na sheria za mizimu zinamtaka kiongozi awe ni mtu ambaye ana uwezo wa kulala na mabinti zake? Hii imekaaje kwa Jagwa?
Hata mimi niliuliza swali hilo mkuu, lakini inaonekana kwamba yeye anafanya tu fitina kwa sababu na yeye anataka kuendelea kukalia kile kiti. Kama unavyojua mkuu, kila mtu anapenda madaraka, ndio maana Jagwa anafanya fitina hizo zote.
Njenje, unanisaliti?
Ni nani aliyekuruhusu uingie kwenye chumba changu?
Wacha purukutanta mantetele, lazima utarudi. Utake utarudi, usitake utarudi.
We mzee wewe. Hivi ekaeka gazabu kila kitu unachonipa hapa nyumbani unaona sasa hakitoshi.
Yaani mimi najua hapa kuna vitu vya msingi vinakufanya ulie, unakuja kuniambia kwamba Sengo.
Haya yote kasababisha Sengo.
Nataka pete yangu ili niweze kuimarisha ndoa yangu.
Unajua sitaki masiara. Mimi nakwambia nimeacha nimepoteza muda wangu kwa sababu ya kazi yako. Umenielewa? Usinichite sura yako kako hapa kama la mkweo. Umenielewa? Kuanzia leo kazi yako hiyo ya kusimamia ndoa, nitafute mwingine. Mimi kwanza nishakasirisha na ninaondoka, nisitafute tena.
Shida nini?